Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama. Tumepata matokeo ambayo si ya kufurahisha kwa sababu si matokeo ambayo tuliyataka, ila tunawapongeza Azam FC, wamekuja na game plan yao imewalipa, wamepata matokeo mazuri, ushindi wa goli 1 na alama zote tatu wameondoka nazo. Kwetu sisi ni maumivu kwa sababu ni uwanja wa nyumbani na tulikuwa tuna matumaini makubwa sana na mchezo wa leo, lakini ndio football, haikupi wakati wote unachokitaka, na inatukumbusha pia bado kama timu tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunarudi vizuri, kwa sababu bado ligi kuna ushindani, kuna mechi ngumu zinakuja mbele yetu. Tusipojisahihisha mapema, maana yake tunaenda kuwa katika hali ngumu zaidi. Lakini kwa mchezo wa leo umeshamalizika, tunaenda kujipanga kwa mchezo unaofuata. Ndio hayo. Kwa sasa hivi focus yote tunaihamishia kwa mchezo wetu tarehe 2 dhidi ya Mtibwa Sugar ambao tunawakaribisha pia hapa Mwanza. Sasa hiyo itabidi tufe na kufa na kupona tupate matokeo. Yaani katika mechi ambao tukifungwa sasa tutasema na sisi Singida tumekuwaje, ni hiyo mechi ya Mtibwa. Tunawaheshimu, tunajua hawana hali nzuri, wapo katika sisi Waislamu tunaita sakratul maut, kile kipindi ambacho wanakaribia kukata roho, kwa sababu ni wa mwisho kwenye msimamo, wanaweza wakacheza playoff kama mambo yakiwaendea vibaya. Kwa timu zinapokuwa kwenye hali hii zinakuwa zinatoa ushindani mkali, lakini kwa Singida hatutakubali kwamba hata mtu ambaye kwenye sakratul maut aje kutusumbua tena. Sasa hapana. Kwa hiyo tunautazamia mchezo huu utakuwa ni mchezo wetu wa kwanza kushinda. Hapa CCM Kirumba tumecheza mechi mbili mpaka sasa. Tumecheza mechi ya FA ambayo ni kombe la shirikisho la Azam dhidi ya FJ Talents, tulipata ushindi. Mchezo wa pili tumecheza leo, tumepoteza. Kwa hiyo ni uwiano ambao si mzuri, tunatakiwa tupate ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini inshallah tutaanza kupata ushindi kuanzia mechi ya Mtibwa.